Assalamu alaikum. Leo tunataka kujifunza kuhusu bitter lemon ama bitter gourd, my God, kushirabu nayo, na tujue faida zake na tuweze kutumia pale nyumbani. Kwanza, ni nzuri sana kwa diabetes, kucontrol sukari, nzuri kabisa, yani ile yani kabisa yani. Ya pili, inakuzuia ama inakukinga usipate ugonjwa wa kansa. Sawa. Ya tatu, ini. Inasafisha ini na inaacha ini yako ikiwa strong na ikiwa nzuri. Ini ama liver. Ya tatu, ya nne, ni nzuri kwa kidney stones. Guys, before ugonjeke kidney inaanzanga na mawe. Inatoa mawe kwa kidney. Ni nzuri kwa manufaa mengine zaidi zaidi, na pia nywele, pia uso. Na mlishaiona siku ingine nikitoa sumu nayo kwa miguu. Mliona hiyo video, ninajua mliona. Ni nzuri sana kwa wanawake, wamama. Hii ni kitu yenye hata hufai kukosa pale nyumbani. Ni nzuri zaidi. Ni nzuri kwa kuboost nini brain yako inakuwa ina function vizuri. Iko na vitamins guys, na iko na minerals, iko na vitamin A, iko na C, iko na B6 guys. Ni nzuri kwa wale watu wako na shida ya acid. Iko na zinc, iko na copper. Na msisahau kuna tumbegu huko ndani. Potassium guys, manganese na zingine nyingi guys. Ni nzuri, inatoa bad cholesterol. Na pia inafanya mtu alose weight, iko na fiber. So hii ni matunda nzuri sana ukitumia pale nyumbani kwa kuweza kujitibia. Tushida twingine tudogo tudogo tusingoje hizo mashida zitupate. Tutumie tu zile mimea, na kwa sababu vyakula zenye tunakula ndizo zina afya yetu, inatokana na vyakula zenye tunakula. So usipokula vizuri utajipata afya yako inadhoofika kwa sababu ya vitu tudogo twenye ungefanya. Ni nzuri kwa healthy nywele, nywele inakuwa ngumu na inakuwa healthy. Nywele guys, nywele ni hakuna kitu kwa binadamu ikuangi na umuhimu wake. Kila kitu iko na ni nzuri kwa mwili, ndio maana Mwenyezi Mungu alikupatia. Unaonanga hata nywele ikianza kukatika mwanamke anasikia ako na stress sana juu ya kukatika nywele. Hebu sasa niambie. Kama kitu kama hii ukitumia inasaidia nywele yako inakuwa nzuri. Si tutumie tu guys. Na hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Guys, mkumbuke nawaambianga ukichunga juice inakuwa yani nyepesi sana. Juu wakati mwingine unapatanga hizi machakula zinakuwa ni healthy. But sasa mimi leo ni kama sitaki kukula hizi nini juu unakumbuka ziko na mbegu. So juu ya hiyo mbegu iko na, kama ushaiona mbegu ya hii bitter lemon inakuanga ina gwara gwara. So nikasema wacha leo nichunge, lakini hata nikichunga naachilianga tuwili tutatu hapo ndani. Sitoangi ati kabisa kabisa. Huanga ninaponyeza, yani naachilia twingine. Yani isikuwe flat kabisa. Kwa sababu hizi machakula za matunda ndizo zina taking time kabla kusagwa, na unapata ni nzuri kwa sukari. Juu haitafanya kazi haraka, yani itasagwa haraka haraka. Kwa hivyo ni vizuri kutumia ama kukula wakati unakula machungwa, unakula na ngozi, si na ngozi yake, ile nyama ya ndani inakuanga nzuri kuliko kukula hivyo bila hiyo nini, hiyo kukunywa ikiwa maji hivyo. So guys, Hii bitter lemon iko na aina nyingi sana za kupika. Unaweza ukachemsha venye nilichemsha ile siku na bado itakupatia afya, itakusaidia na itakuwa tu sawa. Unaweza ukablend venye nimeblend, ukapata zile vitamini zikiwa hai. Juu wakati mwingine hizi vitu tukizipika huwanga zinaisha ile nini vitamins. Kwa hivyo kama kitu inaweza ikakulika ikiwa mbichi, itumie ikiwa mbichi. Na ni nzuri kwa fever. Mtu mwenye ako na ubaridi, ako na fever, ni nzuri sana. Ina manufaa mengi yenye hata sijasema. Guys, ya muhimu ni wewe kutumia ikusaidie. Ikusaidie. Ni nzuri kwa pneumonia. Wale watu wako na shida na pneumonia, hii ni nzuri. Si unasikia ni nzuri, inatoa ubaridi kwa mwili. Kwa hivyo ukiwa na pneumonia inasaidia sana. Na ni kali. Hawa ni akina nani, akina aloe vera. Karibu ni kama ni kazini yake ama sister. Na ni nzuri kwa damu, kuboost immunity zako. Ina manufaa mingi sana guys. Na kama kawaida niliwaambia hizi matunda ndio mimi najipakanga kwa uso, ndio ninakunywa, natibu ndani na ninatibu nje. Na ni nzuri kwa wale watu wako na shida ya macho. Kama unasikia macho yako ni kama iko kwa kipindi cha lala salama, tumia hii. So umesikia iko na vitamini A, ni nzuri kwa macho. Sawa. Ni nzuri kwa kuosha nyungu ya uterus. Kwa hivyo ukitumia hii, ina uwezekano itakukinga usipate cervical cancer, hizi magonjwa ya wanawake ya mfuko ya uzazi. Ni nzuri. Ina manufaa mengi sana guys. Tumia uweze kupata faida yake. Hizi vitu Mwenyezi Mungu ametupatia free na ziko kila mahali. Unaweza ukapata Kenya, unaweza ukapata huku, na unaweza ukapata mahali popote kwa dunia. So tumia upone. Na ni nzuri kwa mfano kuna wale watu wanakuanga ukienda choo unaona ni kama kuna damu damu inatoka kwa sehemu za choo kubwa. Kunywa bitter lemon. Kunywa bitter lemon. Hivyo venye unaona nikikunywa, kunywa itakusaidia. Itaimarisha afya yako vizuri, vizuri sana guys. So kama kawa, kama kawaida, tuendelee kupata faida ya vitu za kiasili na tuendelee kuangalia afya zetu ili tuweze kujiepusha na magonjwa wakati huu magonjwa yamekuwa mengi tena ya kutisha. Na msisahau ku like video.